Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho utasaidika kwenye maisha yako ya kila siku. Kitu hichi kitaweza kukupa ufahamu wa namna gani utaishi hapa duniani ili uweze kufika mbali na kuweza kubadilika na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lazima ujue kwamba kwenye maisha ya mwanadamu yeyote huwa kuna vitu viwili au kuna nguvu mbili ambazo hakuna mwanadamu yeyote anaweza zitawale. Huwa ni muda lakini na mabadiliko. Lakini hizi nguvu mbili hauwezi ukazizuia zisitendeke au zitokee. Lakini pia vitu hivi viwili hauwezi hata siku moja kuvipangia. Unachotakiwa wewe ni kucheza navyo ili upate kitu unachokihitaji kwenye maisha. Ukifuatilia watu waliofanikiwa, watu waliofika mbali, watu ambao mpaka leo wamekuwa watu wakubwa hapa duniani, ni wale watu ambao waliweza kucheza vizuri na muda na mabadiliko yanayotokea. Kuna mtu hafanikiwi kwa sababu hataki kubadilika kulingana na wakati, lakini pia kuna mtu hafanikiwi kwa sababu hajui kucheza vizuri na muda. Kuna watu mpaka leo wanajuta kwa sababu walichezea muda wao vizuri vibaya. Kuna watu wengine wanajuta mpaka leo kwa sababu hawakuweza kwenda na mabadiliko. Walivyokuja kubadilika wakakuta wenzao wameshawatangulia. Sasa nataka nikusomee haya maandiko alafu nikuelekeze sasa ufunguo wa maisha yako ya mafanikio uko wapi, ujikite kwenye nini na uwezeje kucheza na muda na mabadiliko hayo ili uje kuwa mtu bora wa thamani na mtu atakayefanikiwa sana hapa duniani. Nataka nikupe maandiko haya. Ukisoma Mhubiri 9 mstari wa 11 anakuambiaje kwamba nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si wao walio hodari washindao vitani, wala sio wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati ambao ni muda na fursa huwapata wote. Kwa hiyo fursa hapa imetumika kama mabadiliko, lakini wakati umetumika kama muda, huwapata wote. Lakini wale ambao wanaweza kujua vizuri kucheza navyo hivyo vyote viwili, ina maana wale ndo wanaofanikiwa. Na mimi nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi umeweza kucheza vizuri na muda wako, lakini pia na fursa yako na mabadiliko yanayotokea kwenye maisha? Lakini nataka nikupe mstari mwingine ambao utakusaidia. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 33 hadi 34, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi: bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Unaona, kwa ukiwa unachezea muda, unapenda kulala kidogo, kusinzia kidogo, kukunja mikono kidogo. Kwa hiyo umaskini unakuja kama mnyang'anyi kupitia kuchezea vibaya muda wako, lakini na mabadiliko yanayoendelea kwenye maisha yako. Lakini nataka nikusomee tena neno la Mungu hapa. Ukisoma Mithali sura ya 28, nataka nikusomee hapa Mithali sura ya 28 mstari wa 19 hadi 21, anakuambia hivi kwamba alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afutaye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyie haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Kupendelea watu si kwema. Sasa haya yalikuwa ni maelekezo ambayo pia yatakusaidia ili uweze kujua kwamba kwenye process nzima ya maisha yako, kwenye process nzima ya maisha yako lazima ucheze na fursa, ucheze na muda, ucheze na mabadiliko. Hivi vitu viwili, muda na mabadiliko, ni vitu ambavyo lazima uwe makini navyo. Sasa nataka nikupe funguo. Funguo yako ya mafanikio ni matokeo yako ya jinsi utakavyoweza kutawala hivi vitu viwili, muda wako. Muda utumie kwenye kuzalisha vitu vya maana, lakini uwe tayari kuendana na mabadiliko ambayo watu watakuwa tayari kukulipa. Kwa hiyo matokeo ya maisha yako Lazima ni jinsi unavyoweza kumanage muda wako kwenye maisha kulingana na mabadiliko yanayotokea kila siku kwenye maisha yako. Kwa hiyo knowledge hii ipate ikusaidie ili ujue vitu gani vya kuwa makini navyo ili usije ukajuta baadaye pale hali ya maisha inapoanza kuwa mbaya. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.